Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupaye uwezo na nguvu na akili ya kutafiti dawa asili Afrika. Na tena narudishia Mungu shukrani ambaye aliyetuma malaika zake akazishusha kwenye mmea huu na kuwa kama tiba na kutusaidia sisi wa Afrika. Tafadhali naomba kwa wale ambao hawaja subscribe channel yangu, naomba subscribe channel yangu, tia alama ya kengele, finya alama ya kengele ambayo itatokea, utie comment ili nijue kama tiba imekusaidia. Unaweza share kwa watu wengine ili pia wapate tiba kwa kusaidiwa wakiwa nyumbani. Nimejua baadhi ya watu wengi wanajua mmea huu unaota mkoa wa Afrika wote, inaota katika mkoa wa Afrika wote, na baadhi ya watu wanajua huu mmea unaitwa kwa kizungu Castron na kwa Kiswahili unaitwa mtinyonyo. Leo tumeleta funzo kwa kuhusu ugonjwa wa mgongo. Nikizungumzia ugonjwa wa mgongo, baadhi ya watu wengi mnaifahamu, na huu mmea tumeshajifunza jinsi ya kupanga nayo uzazi na jinsi unavyoweza tibu ugonjwa ya ngono sugu, na tumeshajifunza baadhi ya magonjwa mengi kupitia huu mmea wa nyonyo. Lakini leo najifunza katika kupitia huu mti wa nyonyo kwa tiba la mgongo. Watu wengi wanajiuliza ugonjwa wa mgongo ni ugonjwa aina gani? Na nikitamka ugonjwa wa mgongo, baadhi ya watu wengi mtanifahamu. Utachukua hii majani ya mti wa nyonyo, utachukua majani kama hii, na hii majani utaubonda bonda na utaichemsha kwenye maji, na utaacha hiyo maji inapoa, unakuwa vuguvugu kiasi, na utatia mgonjwa katika huo maji ikiwa kwenye besheni, ataikalia, na utakuwa unauganda ule unyama ambao ulikuwa utatokea nyuma kwa kuiganda kwa utaratibu, kwa kurejesha ndani. Utauganda kwa utaratibu kwa kurejesha ndani kwa muda wa siku 3. Mgonjwa na ugonjwa wako itakuwa imeisha kabisa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitajua utatia comment umesaidika na umefaidika. Nasema kwa wale ambao wako na tatizo ya ndoa, biashara, magonjwa mbalimbali, kuna mtu wako aliyepotea, kuna kitu yako iliyoibiwa, unaye shida mbalimbali ya nyumbani, waliorogwa, unaweza kunipigia kwa nambari zangu za simu tuwasiliane na wewe, na unaweza pata usaidizi kutoka katika Dr. TALEMUWA aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kumpea nguvu na utafiti wa kutafiti dawa asili nchini Afrika. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.